Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ninayo furaha kubwa sana kusimama mbele yenu
I am overjoyed to stand here before you,
na ninamshukuru Mungu sana kwa sababu ametupatia fursa hii kuwa pamoja nanyi jioni ya leo.
and I thank God a lot for granting me this opportunity to be with you this evening.
Ninafurahi sana kwa sababu leo imekuwa ni siku ya pekee kuwa hapa,
I'm very happy for it has been a special day for me to be here,
lakini pia imekuwa ni siku yangu ya kwanza kufika Nambala.
but it has been my first day to be here at Nambala.
Lakini pia namshukuru Mungu kwa sababu
But I thank God even more,
amenisaidia kukutana marafiki zangu wengi hapa.
for He has allowed me to meet many of my friends here.
Kwa mara ya kwanza tangu
For the first
tumemaliza kidato cha 4,
time since we graduated Form 4,
leo ni mara ya kwanza nimekutana na rafiki yangu hapa.
today is the first time that I meet my friend over here.
Kwa hiyo napenda kumshukuru sana Mungu kwa sababu hiyo.
So I would like to thank God a lot for that reason.
Hata hivyo namshukuru Mungu kwa kukutana na rafiki yangu Julius Michael,
So I thank God even more meeting my friend Julius Michael,
ambaye kwangu ni kaka
whom to me is a brother,
lakini pia ni rafiki.
but also a friend.
Amenisaidia katika mengi.
He has helped me in a lot.
Amenisaidia mpaka kupata mke.
He assisted me even to find a wife.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa wale ambao hawajasaidiwa kupata wake, mimi nimesaidiwa.
For those who were not helped, I was helped.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kama kuna kijana katikati yetu ameshindwa kupata mke, yupo mtu hapa.
If there is a young man who has not found a wife here, here is the connector.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nimefurahi sana
I am overjoyed
ya kwamba tutaenda kujifunza somo zuri sana.
that we are going for a very good lesson.
Tutatumia muda mfupi sana,
We'll use a very short time,
lakini naamini ya kwamba wapo wengi ambao watabarikiwa.
but I do believe that many will be blessed.
Na natamani ya kwamba wewe uwe mmoja wao.
And I wish that you be one of those.
Wewe ambaye umekaa hapo uwe mmoja wao.
You who are seated there, and even myself, I'm going to be blessed.
Hata mimi pia nitabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tulikuwa tumekuja kuangalia mgonjwa
I just came to see a sick friend, and I thank God that I have seen the patient.
na tunamshukuru Mungu tumemwona mgonjwa. Tumesalimiana naye, tumeshiriki kumpeleka hospitalini.
We have greeted each other, shared to send him to hospital, to send her to hospital.
Kwa hiyo tunamtukuza Mungu kwa sababu ya jambo hilo.
So I think I glorify God for that reason.
Ni waase ndugu zangu ya kwamba
Let me implore you, my friends, that let's be like Dorcas,
tuwe kama Dorcas ambaye alikuwa anajitoa kwa ajili ya watu wengine,
who was charitable to others,
ambaye alikuwa anahusika katika matatizo ya watu wengine.
who was involving herself in the struggles of others.
Kwa hivyo sisi tuliamua kujaribu kuwa kama Dorcas.
So we try to act like Dorcas.
Nimetoka kule Dar es Salaam nikaona nije Arusha kwa ajili ya mgonjwa.
I just came all the way from Dar es Salaam to Arusha just to see a sick fellow.
Kwa hiyo tumejaribu kuwa kama Dorcas.
So we need to try to be like Dorcas.
Somo letu la leo
Our evening subject today is entitled, The Story of Daniel in 21st Century.
lina kichwa kinachosema Kisa cha Danieli katika karne ya 21. Kisa cha Danieli katika karne ya 21.
The Story of Daniel in the 21st century.
Na wakati kwa tumekaa kwa utulivu kabisa,
While seated quietly,
nitaomba tufungue Biblia zetu
I would like us to open our Bibles in the book of Daniel, chapter 6.
katika kitabu cha Danieli sura ya 6 na fungu lile la 25 mpaka mwisho
Daniel chapter 6, verse 26 through the last verse, 28.
28. Anasema,
And it says,
ndipo mfalme Dario akawaandikia watu wa kabila zote
Then King Darius wrote unto all people, all nations,
na taifa zote
and language, and all nations, and all languages
na lugha zote na waliokaa juu ya uso wa dunia,
that dwell in all the earth.
amani na iongezeke juu kwenu.
Peace be multiplied unto you.
Mimi naweka amri ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu watu watetemeke na kuogopa
I make a decree that in every dominion of my kingdom, Men tremble and fear
mbele za mfalme wa Danieli, mbele za Mungu wa Danieli,
before the king, the God of Daniel.
maana yeye ndiye Mungu aliye hai adumuye milele, na ufalme wake ni ufalme usioharibika.
For he is the living God and is steadfast forever,
Bwana asifiwe.
and his kingdom that which shall not be destroyed,
Na mamlaka yake itadumu hata mwisho.
and his dominion shall be even unto the end.
Yeye huponya na kuokoa, hutenda ishara na maajabu mbinguni na duniani.
He delivers and rescues, and he works signs and wonders in heaven and in earth,
Ndiye aliyemponya Danieli na nguvu za simba.
who has delivered Daniel from the power of the lions.
Basi Danieli huyo akafanikiwa katika enzi ya Dario na katika enzi ya Koreshi Mwajemi.
So this Daniel prospered in the reign of Darius and in the reign of Cyrus the Persian.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tufumbe macho yetu tuweze kuomba.
Let's close our eyes for a prayer.
Baba yetu na Mungu wetu, tunakualika uwe nasi.
Our God and our Father, we invite you to be amongst us.
Roho wako Mtakatifu
Your Holy Spirit, may He speak with us and reveal unto us wonders and great things,
anene pamoja nasi, atufunulie makuna ya ajabu, atusaidie kuelewa kusudi lako katika maisha yetu.
and make us understand your purpose in our life.
Na somo la jioni ya leo likuwe baraka kwa kila mmoja wetu.
And this evening lesson to be a blessing to every one of us.
Tunaomba katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amina.
This I pray in the name of Jesus. Amen.
Kisa cha Danieli
The story of Daniel in the 21st century.
katika karne ya 21. Katika sura hii
In this chapter,
tutaenda kuona wahusika wanne.
we'll get to see four people here.
Mhusika wa kwanza ni Dario.
The first one who is involved is Darius.
Mhusika wa pili ni Danieli.
The second one is Daniel.
Mhusika wa tatu ni simba.
The third is the lion.
Mhusika wa nne ni maliwali.
And the fourth is the eunuchs.
Maliwali, viongozi ambao waliteuliwa na mfalme Dario.
The eunuchs. The leaders who were appointed by King Darius.
Huyu Dario
This Darius
ni mfalme ambaye
was a king who
waandishi wengi ama wasomi wengi
many scholars
wanasema ya kwamba inawezekana alikuwa ni mtoto wa Koreshi,
are saying probably he was the son of King Cyrus,
kwa sababu alikuwa anaongoza kipindi ambacho Koreshi alikuwa kiongozi.
because he was leading while Cyrus was also leading.
Lakini pia wengine wanasema ya kwamba huyu Dario alikuwa anaongoza chini ya mfalme Koreshi.
But some other people are saying this Darius was leading under the leadership of King Cyrus.
Lakini pia waandishi wengine wanasema
But also, other writers are saying Darius is just a position,
Dario ni cheo, maana yake ni mmiliki.
meaning the owner.
Na hivyo basi inawezekana kabisa Dario ndiye ambaye alikuwa anaitwa Gumaru.
So probably Darius was the one who was called Gumaru,
Gumaru ambaye alikuwa ni kiongozi pia katika taifa la Babeli,
who was also amongst the leaders in Babylon,
ambaye aliongoza tu baada muda mfupi baada tu ya kuchukuliwa mateka kwa watu wa Yuda.
who led just a little time after the captivity of the Israelites.
Kwa hiyo kunakuwa na maelezo ya namna mbalimbali
So there are diverse explanations
kwamba Dario anaweza kuwa ni mtoto wa Koreshi.
that Darius may be the son of Cyrus,
Lakini pia Dario ni mfalme ambaye alikuwa na jina lingine linaloitwa Gumaru.
but also that Darius was a leader with the name of Gumaro.
Lakini tukiachana hayo basi,
But if we do away with all those, Darius was the king of Babylon.
Dario alikuwa ni mfalme wa Babeli. Dario alikuwa ni rafiki wa Danieli.
And Darius was a friend to Daniel.
Na Biblia inasema ya kwamba
And the Bible says,
ilimpendeza Dario
it was good before Darius
kuweka juu ya ufalme maliwali.
to set unto the people,
Kuweka viongozi kwenye taifa ni jambo la kawaida.
to set leaders upon the people is casual.
Kuweka viongozi kanisani ni jambo la kawaida.
Having leaders in church is usual.
Viongozi wanahitajika kila mahali.
Leaders are wanted everywhere.
Kanisani tunahitaji viongozi.
In the church, we need leaders.
Ofisini huko serikalini wanahitaji viongozi.
In the government, we need leaders.
Nyumbani tunahitaji viongozi.
At home, we need leaders.
Kwa hivyo mfalme Dario alichagua viongozi.
So King Darius set leaders.
Alichagua viongozi zaidi ya 100.
He set leaders, over 100 leaders.
Lakini katika hao 100 walikuwepo watatu ambao ndio walikuwa wakubwa.
But amongst all those 100 leaders, There were three who were on top of others.
Kuwa wakubwa katikati ya viongozi wengi ni jambo la kawaida.
Being a high positioned leader among other leaders is usual.
Na ndio maana ndani ya kanisa kuna viongozi wa namna nyingi, lakini pia tuna wazee wa kanisa ambao tunawaweka katika level za juu kidogo.
We also have many leaders of different positions. But we have church elders who are on top.
Lakini hata hivyo tuna viongozi wa ngazi za conference, tuna viongozi wa ngazi za union, tuna viongozi wa division, tuna viongozi wa general conference.
But we have also conference leaders. We have union leaders. We have division leaders. We have general conference leaders.
Kwa hiyo viongozi wapo namna mbalimbali na wanatofautiana utendaji, lakini wote ni viongozi.
So we have diverse leaders. And they define how they conduct themselves. But all of them are leaders.
Taifa la Babeli
This nation had leaders.
lilikuwa na viongozi, lilikuwa na viongozi zaidi ya 100.
It had over 100 leaders.
Hao watatu, Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu Danieli alikuwa miongoni mwao.
These three, praise the Lord, for Daniel was amongst them.
Alikuwa miongoni mwa viongozi ambao walikuwa hawamfahamu Mungu.
He was amongst the leaders who do not know the true God.
Alikuwa katikati ya viongozi ambao walikuwa wanaabudu miungu mingine.
Amongst the other leaders who worship other gods.
Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu Danieli alikuwa pale.
But we thank God for Daniel was amongst them.
Kwa kuwepo kwake pale mambo ya Babeli yangeenda vizuri.
Just being Daniel, being there, things went well.
Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu kila mahali panahitajika kiongozi mzuri.
Praise the Lord. Everywhere we need good leaders.
Kiongozi ambaye anamtumainia Bwana.
The leaders who depend upon the Lord.
Kiongozi ambaye amemweka Mungu kuwa kitu cha kwanza.
The leaders who make God first.
Danieli alikuwa amemweka Mungu kuwa kitu cha kwanza.
Daniel set God to be his first.
Kwa hivyo basi, kwa sababu yake watu walikuwa naamini ya kwamba taifa la Babeli lingefanikiwa sana.
So for him, the nation prospered.
Na ndiyo maana hata mfalme Dario alikuwa akimwamini sana.
That's why even King Darius depended on him.
Akamweka juu ya wale watatu.
And he made him to be atop of those three.
Mungu anawaweka waaminifu juu ya wote.
God will make the faithful atop of all others.
Unapokuwa ofisini kama ni mwaminifu, atakuweka juu ya wote.
If you are faithful in the office, God will set you over all of them.
Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu hata kwa wanafunzi unapokuwa mwaminifu atakuweka juu ya wanafunzi wote.
Thank you for, if you are a student, to be faithful, you'll be atop of them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Danieli alikuwa juu ya wote.
Daniel was on top of all of them.
Danieli alikuwa sio mtu wa Babeli.
He was not a Babylonian.
Alikuwa ni mtu ambaye amechukuliwa mateka.
He was just a captive
Aliletwa pale Babeli kwa ajili ya kutumika, kuwa mtumwa.
who was brought to Babylon to serve, to be a slave.
Aliletwa kama houseboy au house girl.
He was brought just like a houseboy or housemaid.
Lakini alipoletwa Babeli akawa juu ya wote,
But he was on top of them all
kwa sababu alikuwa na ubora kushinda wote.
because he was better than all the rest.
Yeye alikuwa karibu na Mungu.
He was near God.
Unapokuwa karibu na Mungu na kuwa bora kushinda wote,
When you go near God, you are better than the rest.
unakuwa katika viwango vya tofauti.
You'll be different from the rest.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Danieli alikuwa bora juu ya wote.
Daniel was the best.
Mfalme akamweka juu ya wote.
So the king set him over all of them.
Lakini
But also,
pamoja na kwamba alikuwa bora sana,
though he was so good,
alikuwa karibu sana na Mungu.
he was too close to God.
Alifanya mambo mazuri
He did good things.
na mfalme Dario akampenda,
And King Darius loved him and set him over all the governors.
naye akamweka juu ya wote. Watu walikuwa hawampendi,
And people were not happy with that.
viongozi wenzake walikuwa hawampendi.
His fellow leaders were not happy.
Unapofanya mambo mazuri,
When you do good things,
unapofanya mambo makubwa, sio wote watakao kupenda, kwa sababu watu hawapendi watu wazuri wanaowazidi wao.
when you do great things, not all will like you. Because people do not like better people than themselves.
Walikuwa hawampendi Danieli kwa sababu alikuwa bora kushinda wao.
They did not like Daniel because he was better than them.
Wakati unapokuwa bora kushinda wengine, wengi hawakupendi, lakini hilo halikuzuii kuwa bora.
When you are better than the rest, many will not like you. But that should not stop you being better.
Bado unaweza kuendelea kuwa bora zaidi.
Keep on being better.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Danieli alikuwa bora zaidi na watu walikuwa hawampendi, wakapanga namna ya kumwangusha.
So Daniel was better, and people did not like him. And they sought a way to conspire against him.
Wakati unapofanya mambo mazuri, unapopendwa na viongozi wakubwa,
When you do good things, when you are liked by great leaders, they will wish to draw you down.
watatamani kukuangusha, watatafuta mbinu za kukuangusha.
They'll conspire against you.
Walitafuta namna ya kumwangusha Danieli.
They conspired against Daniel.
Wakamwangalia kwenye uzinzi, hayupo.
And they tried him in adultery, and he was not.
Wakamwangalia kwenye wizi wa fedha, hayupo.
They sought him in stealing money, and he was not.
Wakamwangalia kilabuni, hayupo.
They looked for him in other places, and he was not there.
Kwenye mipira Yanga na Simba, hayupo.
In the balls, Young and Simba, he was not there.
Wakamwangalia kwa mchepuko, hayupo.
And even in unfaithfulness, he was not there.
Wakamwangalia kila kona, hayupo.
They searched for him in every angle, but Daniel was only in one place.
Lakini Danieli alikuwa sehemu moja. Danieli alikuwa miguuni pa Yesu.
He was near Jesus.
Danieli alikuwa karibu na Mungu.
He was near God.
Danieli alikuwa akienda kanisani kila siku.
He was going to church every day.
Alikuwa anaomba kila siku.
He was praying every day.
Anafunga kila siku.
He was fasting every day.
Walipomtafuta kote wakakosa.
And when they sought in every other place, they found him at the feet of Jesus.
Wakamkuta miguuni pa Yesu. Inabidi watu wakukute miguuni pa Yesu.
It's better people to find you at the feet of Jesus.
Ni bora watu wakukute miguuni pa Yesu.
It's better people to find you at the feet of Jesus.
Wale wanaotamani kukuangusha wakukute miguuni pa Yesu.
Those who wish to conspire against you to find you at the feet of Jesus.
Hata kama hawatamani uinuke wakukute miguuni pa Yesu.
Let them find you at the feet of Jesus.
Kwa sababu miguuni pa Yesu ni salama.
For at the feet of Jesus it's safe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Watu walikuwa hawampendi Danieli, lakini alikuwa miguuni pa Yesu.
People did not like Daniel, but he was at the feet of Jesus.
Alikuwa mahali salama.
He was at the safe place.
Mume wako anaweza asikupende.
Your husband may not like you.
Anaweza akakuchukia, akatamani akupe talaka, akupige, akufukuze nyumbani.
He may hate you and wish almost to divorce you, to fight you, to chase you from home.
Lakini kama upo miguuni pa Yesu, atakufukuza, lakini bado utakuwa miguuni pa Yesu na bado utakuwa mahali salama.
But if you are at the feet of Jesus, he will chase you. But you'll be at the feet of Jesus, and you will be at the safe place.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Walitamani kumwangusha Danieli.
They sought to bring down Daniel.
Wakamwendea mfalme.
And so they went to the king.
Wakamwendea mfalme.
They went to the king and they said, "O king,
Wakamwambia mfalme, tunaomba tuweke sheria.
we need to set a law, a decree."
Sasa sikiliza nikwambie rafiki, aliyekuwa ana mamlaka ya kupanga sheria ni mfalme.
And hear this. Whoever had the capacity to decree was only the king.
Lakini hawa jamaa wakaamua kupanga sheria.
But these people decided to make a law.
Wakaita baraza.
And they called a committee.
Wakazungumza.
And they discussed.
Wakaweka mpango.
And they made a plan.
Wakaweka na sahihi.
And they signed against.
Kuna wakati mwingine ndani ya kanisa kuna watu ambao wana vikao vyao binafsi.
There are times in the church, there are people who may have their own meetings.
Hawana mamlaka ya kutunga sheria, hawana mujibu wa kufuta mtu ushirika, hawana mujibu wa kuchagua kiongozi wa kanisa.
They are not entitled to make laws. They cannot dismember a person. They cannot vote for a church leader.
Lakini wakapanga baraza, wakakaa sehemu fulani, wakapanga sheria fulani, wakaileta kijanja kijanja.
But they may have a committee. They sit somewhere and make a law. And they brought it cunningly.
Wanahitaji kumwangusha mtu fulani.
They want to bring down someone.
Watu wanapohitaji kufanya jambo fulani baya, wanakaa sehemu isiyojulikana.
They wanted to do something evil. And they sit somewhere where it's unknown.
Haikujulikana kwamba walikaa sehemu gani, lakini tunapokiona ni kwamba walipanga sheria na wakaiandika, mpango wakauweka sawa sawa.
It's not known where they sit. But what we see, they made a law and they wrote it. And they made it plain the decree.
Wakaenda kwa mfalme Dario, wakamwambia mfalme Dario, tunaomba jambo moja, tuweke sheria
And so they went to King Darius. And they said, "Darius King, we request for one thing. Let's make a decree that
ya kwamba watu wote ndani ya siku 30
all people in a period of 30 days to worship you and praise you and worship and pray you."
wakuabudu wewe, wakusifu wewe, wakuombe wewe. Unaona mtego hapo?
Can you see that trap?
Unaona mtego hapo?
Can you see the trap?
Mfalme, wakuombe wewe,
The king, that they may worship you, king, and praise you.
wakupe sifa wewe. Kuna mahali ambapo mfalme amefungwa nyuma ya pazia.
There is a place where the king is entangled here.
Inaonekana kama yeye anapaswa kutukuzwa.
It's like the king ought to be glorified.
Inaonekana wamekusudia kumtukuza mfalme,
They are thinking of glorifying the king.
lakini akili zao hazikuwa hivyo.
But that was not what they had in mind.
Walikusudia kumwangusha Danieli.
The intention was to bring down Daniel.
Kwa hiyo mfalme yeye inawezekana alichukua in positive way,
So the king took it positively.
lakini kumbe lilikuwa na njia mbadala.
But it was a cunning.
Kusudi lake ni baya.
It was a device that was dangerous.
Mfalme akasema sasa mimi nimekubali
So the king said, I have accepted it.
hiyo sheria ipite.
I have accepted it, the law to be decreed.
Walikuwa ni wajanja, wakamwambia mfalme hii ipite, lakini unakumbuka mfalme, Wamedi na Wajemi
They were so cunning. So they told the king, let this accept this decree. But do you remember, for the Medes and Persians, the laws are unchanging.
sheria zao hazibadiliki. Inapowekwa imewekwa, haibadiliki.
Once it is decreed, it is decreed. It is not changing.
Yaani mfalme ndio anayetunga sheria, lakini wao ndio wa kumkumbusha cha kufanya.
So the king is the one who makes the law, but they are the one to remind the king what to do.
Mfalme akasema hakuna shida.
So the king said, no problem.
Akasema hakuna shida.
He said, no problem.
Sheria ikawekwa,
So it was decreed and it was announced that from today, here in Babylon,
ikatangazwa, jamani, kuanzia leo hapa Babeli hatuhitaji mtu anayemuomba Mungu mwingine.
we need no one who worship any other god.
Watu wote watamuomba mfalme Dario.
All people should worship King Darius.
Sheria ikasikika.
So the law was hard, and it never changes.
na sheria haibadiliki. Danieli akaisikia.
So Daniel heard of it.
Danieli alipoisikia, kesho asubuhi akapanda chumba cha juu, akafungua dirisha kuelekea Yerusalemu, akamwomba Mungu wa mbinguni.
When Daniel heard of it, in the morning, the next day, he went into the upper room, opened the window toward Jerusalem, and worshipped God in heaven.
Kesho asubuhi akafungua tena dirisha, akamwomba Mungu wa mbinguni.
In the morning, the same way, worshipped the heavenly King.
Alimwomba kwa sauti tena juu ya dari.
And he worshipped him verbally on the upper room.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Danieli alipoona ya kwamba mambo yamekuwa magumu,
When Daniel saw that things were tough, he did not waver and complain.
hakurudi nyuma na kulalamika. Hakwenda kwa jirani na kumuuliza sasa hapa tunafanyaje?
He did not go to a neighbor and ask, what shall I do?
Hakwenda kuuliza kwa rafiki zake Shadrach, Meshach na Abednego.
He did not go to inquire of his friends, Shadrach, Meshach, and Abednego.
Hakwenda kuuliza kwa marafiki waliotoka Yuda ambao wanamfahamu Mungu wa kweli.
He did not ask anyone from Judah who knows the true God.
Danieli aliposikia sheria, alipanda juu ya nyumba yake, akafungua dirisha kuelekea Yerusalemu, akamwomba Mungu wa mbinguni.
When Daniel heard of the decree, he went into the upper room, opened the window toward Jerusalem, and worshipped the heavenly God.
Wakati mwingine tunapopitia changamoto, tunapokutana na magumu katika karne hii ya 21, tunauliza YouTube.
Sometime, when we go through challenges, when we encounter difficulties in this 21st century, we have to do something.
YouTube hapa hii ndoa tufanyeje?
You go to YouTube, you ask, what should I do?
Tunauliza artificial inaitwa nini? IA, sijui IA.
We ask for AI.
AI.
We ask for AI.
Tunaiuliza AI.
We ask AI, how can I do this?
Hili jambo tunalifanyaje? Tunaenda kuuliza marafiki maprofesa.
We ask friends, we ask professors.
Kuna watu hapa wana marafiki zao wengi maprofesa.
There are many with friends who are professors.
Wanaenda kuuliza wanasheria, hili jambo tunalifanyaje?
They go to ask lawyers, how can I do this?
Danieli alipokutana na changamoto, alipanda juu ya dari, akamwomba Mungu wa mbinguni, akamwomba kwa sauti kama ilivyokuwa ratiba yake.
When Daniel encountered a challenge, he went into the upper room and worshipped the heavenly King and he prayed verbally, just like it was his custom.
Danieli akaendelea na ratiba yake.
He continued with his custom.
Wakati mwingine tunapokutana na changamoto, tunabadilisha ratiba za maombi.
Sometimes when we encounter challenges, we go to the prayer room.
Tulikuwa tunaomba wakati tunakula,
We were praying while eating.
sasa kwa sababu tumekutana na changamoto, tunaomba tukiwa tumepiga magoti, tunalia machozi.
Now that we have a challenge, we pray while kneeling down crying because we have encountered a challenge.
Kwa sababu tumekutana na changamoto, tunaomba tunagaragara.
We pray and we even struggle because we have encountered a challenge.
Kwa sababu tumekutana na changamoto, tunatafuta modi nyingine ya kuomba.
We find a different mode of praying.
Tunapaswa kuomba kama tunavyoomba wakati tukiwa na furaha.
We ought to pray just like we do when we are happy.
Tunapaswa kufanya ibada zetu za nyumbani kama tunavyofanya wakati tukiwa kwenye harusi.
Doing our family worship as usual.
Tunapaswa kufanya ibada za kumwomba Mungu wa mbinguni kama ambavyo tunafanya tukiwa katika furaha.
We ought to worship God just like usually we do when we are happy.
Hatupaswi kubadili mfumo wa ibada kwa sababu ya changamoto au furaha.
We are not to change the mode of worship because of happiness or sadness.
Danieli hakubadilisha ratiba ya ibada.
Daniel did not change his timetable.
Hakubadilisha muundo wa ibada.
He did not change the mode of his worship.
Muundo wake wa ibada ulikuwa ni ule ule, kwa sababu Danieli alikuwa anamfahamu Mungu.
His mode of worship was the same because Daniel understood God.
Danieli alikuwa anamjua kwamba Mungu anaweza.
He knew that God is capable.
Mungu anaweza katika kila jambo.
God is capable in everything.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Unapokuwa mgonjwa, Mungu anaweza katika ugonjwa wako.
When I am sick, God can do it in my sickness.
Unapokosa kazi, Mungu anaweza katika hilo jambo.
When you are jobless, God has power in that.
Unapofukuzwa kwenye ndoa yako, Mungu anaweza kutenda jambo na muujiza katika ndoa yako.
When you are divorced, God can do a miracle.
Unapopata changamoto ya namna yote ile, Mungu anaweza kufanya muujiza katika changamoto hiyo.
When you encounter any challenge, God can do a miracle in that challenge.
Danieli alimfahamu Mungu.
Daniel knew God.
Tunapaswa kumfahamu Mungu.
We need to know God.
Jioni ya leo tunapaswa kumfahamu Mungu.
This evening we need to know God.
Danieli katika fungu la 10 anasema, hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa tena kukabili Yerusalemu.
So Daniel in the 10th verse. Now when Daniel knew that the writing was signed, he went into his house, and his windows being open in his chamber toward Jerusalem.
Akapiga magoti, akapiga magoti, akasali, akapiga magoti, akashukuru.
He knelt upon his knees. He knelt upon his knees and he prayed. And he knelt down and thanked God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Wakati unapokutana changamoto, wakati unapokutana jaribu,
When you encounter a challenge, when you encounter a temptation,
ni jambo gani la kwanza unalofanya?
what is the first thing that you do?
Ni swali gani la kwanza unalofanya?
What's the first question that you ask yourself?
Danieli akapanda juu, akapiga magoti, akasali,
With Daniel, he went into the upper room. He knelt down And worshipped him.
Danieli akashukuru.
Daniel thanked God.
Tunapaswa kushukuru.
We ought to thank God.
Shukuru katika changamoto yako.
Thank God amidst your challenge.
Shukuru katika jaribu lako.
Thank God upon your test.
Shukuru katika mzigo wako.
Thank God in that burden.
Mungu wetu anaweza kutenda hata katika kushukuru kwetu, kwa sababu yeye anajua kusoma mioyo yetu.
Our God can do even when we thank him. For he knows how to read the hearts.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Danieli alikuwa anamfahamu Mungu, akamshukuru Mungu kwa jaribu lake.
Daniel knew God. So he thanked God toward his challenge.
Watu hao
These people,
wakakusanyika,
they assembled.
wakakusanyika.
They assembled these men.
Kuna wakati mwingine hamwezi kuelewa.
There are times when you cannot understand.
Kuna wakati watu wanakusanyika kwa ajili yako.
There are times when people assemble just for you.
Hawakusanyiki kwa ajili ya furaha.
Not because of happiness,
Hawakusanyiki kwa ajili ya jambo zuri.
not because of something good.
Wakati mwingine kweli wanakusanyika kwa ajili ya jambo zuri.
Sometimes, of course, they gather for something good.
Wakipanga mpango wako wa harusi, hilo ni jambo zuri.
When they plan for your wedding day, that's a good thing.
Wakipanga mpango wa sherehe,
When they make arrangements of the celebration, that's a good thing.
hilo ni jambo zuri. Hata wakipanga mpango wa ubatizo wako,
And when they discuss about your baptism, that's a good thing.
hilo ni jambo zuri. Wakiwa wamekaa kwenye mkutano kwa ajili ya kukusema kwa namna hiyo,
When they sit and they assemble and discuss about you in that manner, that's a good thing.
hilo ni jambo zuri sana. Lakini wakati huu Danieli alikuwa hasemi kwa jambo zuri.
But at this time, Daniel was not discussed for better.
Walikuwa wanahitaji kumwangamiza Danieli.
They wanted to destroy Daniel.
Wakasema ya kwamba tumemuona Danieli yule anatoka kuomba, tena madirisha amefungua kuelekea Yerusalemu.
So they said, we have seen Daniel, there he comes from worshiping, and his windows open toward Jerusalem.
Wakaenda kwa mfalme, wakamwambia mfalme, wewe mwenyewe umetangaza na umeweka sahihi.
So they went to the king and said, O king, you decreed yourself and you signed.
Kuwa makini unapoweka sahihi.
Be careful when you sign.
Wale walioolewa na kuoa, wakati wa ndoa,
Those who are married, during wedding day,
mchungaji ana kipengele cha kuweka sahihi.
the pastor has a place to sign.
Lakini wale ambao wamenunua maeneo, shamba na nini na nini,
But those who buy lands and other things, they have somewhere to sign.
wana sehemu ya kuweka sahihi. Wenye magari wana sehemu ya kuweka sahihi
Where those with cars, they sign somewhere.
ya kwamba hiki kitu nahitaji kukimiliki, hili jambo nimekubaliana nalo.
That this, I have to own this one. I accept this thing.
Mfalme aliweka sahihi.
So the king signed.
Alikuwa hajajua vizuri mpango uliokuwepo.
He had not known plainly what was the design.
Leo hii mpango unaletwa hadharani.
Today, the design is now made plain.
Danieli ametenda kosa
Daniel has wronged.
katika zile sheria tulizozitangaza.
In the laws that we decreed, Daniel has broken.
Danieli amezivunja. Kwa hiyo Danieli anapaswa kuhukumiwa.
So Daniel deserves to be punished.
Wakamkumbusha mfalme, sheria za Wamedi na Wajemi hazibadiliki, tutafanya vile vile.
And they reminded the king, the laws of the Medes and Persians never changes. What should we do?
Mfalme akasema hakuna shida.
So the king said, not a problem.
Lakini mfalme alikasirika.
But the king was wroth.
Biblia inasema mfalme alikasirika mpaka jioni ndio alitoa jibu.
The king was wroth. And even it was until evening when he issued the decree.
Akaambia basi mchukueni, mchukueni Danieli.
He said, okay, take him.
Unakumbuka wakati Yusufu anauzwa,
Do you remember when Joseph was being sold?
wale waliokuwa wanamuuza Yusufu walifahamu kwamba Yusufu hakutenda kosa,
Those who were selling Joseph, they knew that Joseph was innocent, but they sold him, however.
lakini walimuuza Yusufu. Hata yule mama aliyekuwa anataka kulala na Yusufu alikuwa anafahamu ya kwamba Yusufu hakutenda dhambi, lakini Yusufu akapelekwa gerezani.
Even when the woman who wanted to he knew that Joseph did not sin, but Joseph was sent to prison.
Unakumbuka hata Yesu wakati anasulubiwa walikuwa nafahamu ya kwamba Yesu hakutenda dhambi, na Pilato mwenyewe amesema ya kwamba Yesu hakutenda dhambi, lakini Yesu akahukumiwa, Yesu akauawa.
Do you remember when Jesus was crucified? They knew definitely that he was not sinful. And even Pilate said that Jesus was innocent, but Jesus was condemned. Jesus was killed.
Danieli hakutenda kosa, lakini kwa sababu watu wamesaini,
Daniel did not do any wrong. But because people have signed already, because a design was designed, Daniel was condemned.
kwa sababu mpango umewekwa, Danieli akahukumiwa. Sio wote wanaofurahi unapohukumiwa,
Not all are happy when you are condemned,
lakini sio wote ambao hawafurahi wakati unapohukumiwa.
but not all who are unhappy when you are condemned.
Wale viongozi wenzake na Danieli walifurahi wakati Danieli anahukumiwa, lakini mfalme hakufurahi.
Those leaders who were fellow to Daniel, they were very happy when Daniel was condemned. But the king was not happy.
Pamoja na kwamba hakufurahi,
Though he was not happy, and he had all the powers, but Daniel is sentenced.
tena alikuwa na mamlaka, lakini Danieli alihukumiwa. Hata kama ana mamlaka,
Though he was capable, your relative, that lawyer of yours, that friend of yours, Even if he is all capable, he can, of course, he can defend you.
yule ndugu yako, yule mwanasheria wako, yule rafiki yako, Hata kama ana mamlaka, anaweza kukutetea, lakini kuna wakati utahukumiwa
But there are times you'll be sentenced and you'll go through difficulties.
na utapitia changamoto. Kuna wakati utaingia gerezani, wakati huo mume wako ni mwanasheria.
There are times you'll be sent to prison while your husband is a lawyer.
Kuna wakati utakufa pamoja na kwamba mke wako ni daktari.
There are times when you will die, though your wife is a doctor.
Kupitia changamoto ni jambo la kawaida.
Going through challenges is usual.
Unaweza kupitia changamoto tu wakati wowote.
You may go through challenges at any time.
Lakini unapopitia changamoto hizo, tambua ya kwamba yupo ambaye hawezi kukuacha katika changamoto zako.
But when you go through those challenges, decide that someone will not leave you through those challenges.
Mwanadamu anaweza kukuacha.
A man may leave you.
Mwanadamu mwenye mamlaka makubwa kiasi fulani,
A man who is ranked, positioned high, who has all the powers even, he can leave you.
ambaye ana uwezo mkubwa sana, anaweza kukuacha. Lakini yupo ambaye hawezi kukuacha.
But there is one who will never forsake you.
Wakati ambapo Danieli ameachwa na wote, ametupwa ndani ya tundu la simba, simba wamefunua vinywa vyao.
While Daniel was forsaken by all, he has been cast into the den of lion. The lions were closed their mouths.
Simba, simba,
The lions.
simba sio mchezo.
The lions, not easy.
Simba ni hatari wewe.
They are dangerous.
Na wale walikuwa na njaa.
And they were hungry.
Daniel akatupwa humo ndani ya tundu la simba.
So Daniel was cast into the den of lion.
Alipotupwa ndani ya tundu la simba,
And when he was cast into the den,
alikuwa salama.
he was okay.
Malaika wa Mungu
The angels of the Lord, they came and they hold the mouths of the lions, and Daniel was safe.
walikuja wakashikilia makano ya simba. Danieli akawa salama. Ukiwa ndani ya tundu la simba,
When you are in the den of lion,
giza juu, jiwe limewekwa,
even if a stone has been placed on top of you, no one can assist you.
hakuna mtu anayeweza kukusaidia, kwa sababu watu wanaogopa simba,
Because people are afraid of the lion.
watu wanaogopa majaribu.
People are afraid of the temptation.
Hakuna mtu atakayechukua ugonjwa wako,
No one will bear your sickness.
hakuna mtu atakayekubali kuhukumiwa kwa ajili yako.
No one will dare to be condemned for you.
Lakini yupo ambaye atakuwa ndani ya tundu la simba pamoja na wewe.
But there is one who will be with you in the den of lion.
Yupo ambaye atakuwa ndani ya jaribu lako pamoja na wewe.
There is one who will be there in your temptation.
Yupo ambaye atakuwa ndani ya mtihani wako pamoja na wewe.
Someone will be there in your test.
Yeye hawezi kukuacha.
He will never leave you.
Utakapokuwa unalia, utalia pamoja naye.
When you cry, you'll cry with him.
Utakapokuwa unacheka, utacheka pamoja naye.
When you laugh, you'll laugh with him.
Utakapokuwa gizani, utakuwa pamoja naye.
When in darkness, he'll be there.
Utakapokuwa kwenye mwanga, utakuwa pamoja naye.
When in the light, he'll be there.
Yeye sio mwingine, kwa sababu yeye sio mwanadamu wa kawaida, ni Mungu wa mbinguni.
He is none other. Because he's not a mere human. He is the heavenly God.
Yeye hapatwi na majaribu, yeye hapatwi na magonjwa, hawezi kufichwa ndani ya tundu la simba, hawezi kushambuliwa na simba.
He is not tempted. He is not sick. He cannot be hidden in the den of lion. He will never be advised by lion.
Yeye ni Mungu mwenye upendo ambaye hawezi kukuacha ukiwa katika hali ya changamoto.
He is a loving God who will never leave you in challenge.
Atakujali wewe,
He cares for you.
atakutendea mema, atakufanyia miujiza,
He will do good for you. He will do you miracles.
atakuponya magonjwa yako,
He will heal of your sickness.
atakusaidia katika kila jambo.
He will help you in everything.
Tunapoanza sabato ya leo,
As we begin this Sabbath, may our God
Mungu wetu yupo ndani ya tundu la simba pamoja nawe.
will be there in the den of lion with you.
Yupo ndani ya tundu la simba pamoja nawe.
In the den of lion with you.
Tundu la simba la ndoa,
The den of lion of marriage.
tundu la simba la ada,
The den of lion of
tundu la simba la changamoto za namna mbalimbali.
all the challenges.
Yupo ndani ya tundu la simba pamoja nawe.
He is there in that den of lion of yours.
Anahitaji akumulikie ukiwa ndani ya tundu la simba, uone mwanga na furaha ndani ya tundu la simba.
He will lighten you there in that den of lion. You'll see happiness and light.
Hata mfalme Dario atakapokuja, ataisikia sauti yako ambayo haijashambuliwa na simba, haijapata changamoto, haijaumia,
Even when King Darius comes, he will hear your voice which has not devoured by lions, has not gone, has not suffered, and has not given up.
haijakata tamaa. Mfalme Dario atakuja kesho,
The King Darius will come in tomorrow.
na hata asipokuja kesho,
And even if he does not come tomorrow, you will be safe.
bado tambua hivi, atakuja akukute ukiwa salama, ukiwa salama ndani ya tundu la simba, kwa sababu Mungu anayekupenda yupo ndani ya tundu la simba.
He will find you safe when safe in the den of lion. Because the loving God is in the den of lion.
Tusimame, tusimame.
Stand with me. Please stand with me.
Mungu wetu yupo ndani ya tundu la simba.
Our God, He is in the den of lion.
Anahitaji mtu mmoja ambaye anatamani kuwa ndani ya tundu la simba,
He's just looking for someone who wishes to be in the den of lion.
akipitia changamoto za namna mbalimbali,
Going through challenges, going through temptations,
akipitia majaribu ya namna mbalimbali, lakini anahitaji mwanga ndani ya tundu la simba.
but needs light in the den of lion.
Huyo mtu mmoja Yesu anamhitaji jioni ya leo.
This one person, God is looking for him.
Anahitaji anene naye, anahitaji azungumze naye kwa sauti ya upendo.
Jesus wants to speak to that one. He needs to speak to that one with a loving voice.
Yesu anamhitaji mtu huyo hapa mbele.
Jesus needs that person here in front.
Anamhitaji mtu ambaye yupo ndani ya tundu la simba, akiwa katika changamoto kubwa,
And he's looking for someone who is in the den of lion, who when he is in a big challenges, Lacking of school fees, sickness, in the den of lion.
changamoto ya kukosa ada, changamoto ya ugonjwa, ndani ya tundu la simba. Anamhitaji mtu huyo hapa.
He needs just one person.
Anahitaji neema ya Yesu jioni ya leo.
One person who is looking for the grace of Jesus,
Anahitaji Yesu amtendee muujiza jioni.
who looks for Jesus to do a miracle to him.
Sogea mbele jioni ya leo.
Come to the front here.
Mungu yupo ndani ya tundu la simba.
God is in the den of lion.
Haogopi simba.
He is not afraid of the lion.
Haogopi simba.
He is not afraid of the lion.
Haogopi simba.
He is not afraid of the lion.
Haogopi simba wenye njaa.
He is not afraid of a hungry lion.
Yeye ni Mungu ambaye anaweza kufunga mdomo wa simba mwenye njaa.
He's a God who can close the mouth of the lion.
Anakuhitaji jioni ya leo.
He wants you this evening.
Anakuhitaji jioni ya leo. Sogea mbele.
He's calling you this evening. Come to here. Just come to the front.
Sogea mbele. Hatutumia muda mwingi sana.
Just come. We'll not spend much of time.
Anakuhitaji jioni ya leo.
He is calling you this evening.
Pengine hata kutoa ndani ya tundu la simba.
Maybe he will not take you out of the dens of lion, but he will be in there with you.
Lakini utakuwa ndani ya tundu la simba pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hata akikutoa ndani ya tundu la simba bado atakuwa pamoja naye.
Even when he take you out of the lions, of the den of lion, he will be with you.
Jioni ya leo anahitaji atutoe ndani ya tundu la simba.
This evening, he want to take us out of the den of lion.
Anaweza akatutoa jioni ya leo.
And he can take you out this evening.
Tunaweza tukakaa naye mpaka kesho,
We can sit with him even tomorrow, even to the next year.
mpaka mwaka ujao. Lakini kwa sababu tutakuwa naye ndani ya tundu la simba, sogea hapa.
But since we will be with him, just come close.
Usiogope, sogea, sogea.
Do not fear.
Sogeeni, sogeni, sogeni.
Just come close.
Hata wale mliokaa mbali,
Even you who are far away,
kama hampo ndani ya tundu la simba, basi mpo ndani ya tundu la fisi.
if you are not in the den of lion, maybe you are in the den of a wolf, you can come to the front.
Mnaweza mkasogea mbele. Kwenye hayo matundu ya fisi mliomo,
In those dens of wolves where you are, they will not leave you safe.
fisi hawatawaacha salama. Fisi hawezi kuwaacha salama.
He will not leave you safe.
Bado mnahitaji msaada wa Yesu aweze kuwatoa katika matundu hayo.
You also need the help of Jesus to take you out of those dens.
Yeye ni Mungu mwenye upendo.
He is a loving God.
Ni Mungu anayependa watoto.
He is a God who loves children.
Anaweza kuwatendea makubwa na ajabu.
And he can do you great things.
Anaweza kuwatendea miujiza.
He can do miracles.
Anapenda wadada.
He loves the girls.
Anaweza kuwatendea muujiza jioni ya leo.
He will do miracles for you this evening.
Anapenda wazee.
He loves the elderly.
Wazee ni hazina.
The elderly are treasures.
Atawatendea muujiza jioni ya leo.
And he will need to bless you this evening.
Anapenda wote.
He loves all of us.
Atatutendea muujiza jioni ya leo.
And he will do a miracles to you this evening.
Inawezekana kuna mmoja ambaye hajabatizwa.
Maybe one of us has not been baptized and is looking for baptism and is willing to be baptized.
Anahitaji kubatizwa. Na yupo tayari kubatizwa. Hata kama amefungwa ndani ya tundu la simba, bado anahitaji kumwona Kristo.
Even if he is locked in the den of lion, he also needs to see Jesus.
Anahitaji kubatizwa.
He needs to be baptized.
Sogea hapa mbele.
Come here.
Kama unahitaji kubatizwa, sogea hapa mbele.
If you need to be baptized, come here.
Sogea, usiogope kijana.
Just come, do not fear.
Sogea, usiogope.
It's okay, do not fear.
Sogea dada, usiogope.
Come, do not fear.
Sogea hapa mbele. Sogea hapa mbele. Kama unahitaji kubatizwa, sogea hapa mbele.
Just come, do not fear if you need to be baptized.
Najua wapo wanaogopa.
I know some fear.
Kama unaogopa, sogea mbele.
I know some fear.
Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Mungu angazie nuru ya uso wake.
May God lighten your path.
Awafadhili. Awape neema.
May God give you grace
Awatendee muujiza.
and may do you a miracle.
Basi tufumbe macho tuweze kuomba.
Let's close our eyes for a word of prayer.
Baba yetu na Mungu wetu,
Our God and our Father,
tunakushukuru sana kwa upendo wako,
we thank you so much for your love,
kwamba umekubali sisi watoto wako
that you have accepted us, your children,
pamoja na madhaifu yetu tuje mbele zako.
regardless of our weaknesses, to come before you.
Unatupenda sana
You love us so,
na ndio maana umekubali hivi.
and that's why you have accepted us.
Sasa Bwana, tunakuomba
So, God, we implore you, forgive us our sins.
tusamehe dhambi zetu, tusaidie tuwe waaminifu.
Help us that we be faithful,
Roho wako Mtakatifu awe ndani yetu,
and that your Holy Spirit may be in us
atusaidie kuyatenda yaliyo mapenzi yako.
to help us to do what is your will.
Somo la jioni ya leo
This evening's lesson,
likawe ni chachu ya kutusogeza karibu na msalaba wako.
may it draw us closer to the cross.
Wote walioko kwenye mtandao,
All who are following online,
wanaoangalia kwa njia ya television,
who are watching through television,
tunakuomba Mungu wa mbinguni kuwabariki.
we pray that God bless them.
Kama kuna mgonjwa katikati yao
If there is anyone sick amongst them, who is going through any kind of challenge, Is suffering from cancer, suffering from AIDS, and suffering from diabetes.
ambaye anapitia changamoto ya namna mbalimbali, anaumwa na kansa, anaumwa na ukimwi, ana kisukari, mtendee muujiza jioni ya leo.
Do a miracle to that one.
Kama kuna mtu ambaye anaangalia mtandaoni
If there is someone watching and is having a financial difficulty, bless that one this evening.
anahitaji la kiuchumi, umbariki jioni ya leo. Wote ambao wanatazama online,
All who are watching all online,
ambao wanakuhitaji Mungu wetu, wanahitaji watoe ndani ya matundu ya simba,
all who are calling you our God, and they ask you to take them out of the dens of lions, do a miracle to them this evening.
watendee muujiza jioni ya leo. Lakini pia Mungu wetu, watu wako hapa Nambala
But also our God, your people of Nambala who are going through challenges, do a miracle to them.
ambao wanapitia changamoto, watendee muujiza jioni ya leo. Changamoto ya kiuchumi, changamoto ya kiafya,
Financial challenges, health challenges, spiritual challenges, marriage challenges.
changamoto ya kiroho, changamoto ya ndoa, watendee muujiza jioni ya leo.
Do a miracle to those ones this evening.
Watendee muujiza Mungu wetu.
Do a miracle to them this evening.
Waguse kila mmoja wetu.
Touch every one of them.
Kila mmoja aliyesimama mahali hapa atakapotoka katika ibada hii atoke akiwa ametakasika.
Everyone who has stood here, when he get out of this place, to get out while blessed, while purified of his sins, purified of his sickness.
Ametakasika dhambi zake, ametakasika ugonjwa wake. Tufadhili na kutubariki.
Have mercy upon us and bless us.
Tuangazie nuru ya uso wako.
Shine your countenance upon us.
Tusaidie kutenda mema.
Help us to do good.
Katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu.
In the name of Jesus our Lord.
Amen.
Amen.
Mungu awabariki sana.
May God bless you more.
Niwatakie maandalio mema ya Sabato.
May I wish you a happy Sabbath.